Akram, hongera sana kwa kufungua vizuri uwanja wa Amani kwa kufunga magoli mawili peke yako, lakini pia kuwa nyota wa mchezo. Hii kwako ni furaha kiasi gani?
Furaha kubwa sana yani nashindwa hata kuelezea hisia zangu nilizokuwa nazo yani kwa kweli, yani furaha kubwa sana. Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Tuambie, unasema kwamba unashindwa kuelezea furaha yako. Ilikuwaje? Nini siri ya kuwa bora sana kwenye mchezo huu?
Nilimwomba Mungu sana na nilijitolea sana na kupata nafasi nimeweza kuzitumia. Na kwa sababu ndo kwanza mara yangu ya kwanza nacheza mashindano Mapinduzi, na nilikuwa na ndoto ya kucheza mashindano Mapinduzi na mie nicheze nionyeshe nilichokuwa nacho.
Kwa ni mara yako ya kwanza na umeanza vizuri.
Yeah, sana.
Sawa, hii ina maana gani sasa kwenye karia yako hii ya mpira?
Najenga history, yani najenga historia yani na watu wanazidi kunitambua kwa sababu nilikuwa na msimu mmoja ya ligi kuu sikuwa na msimu bora. Ila nashukuru Mwenyezi Mungu nimekuja hapa nimeweza kujirekebisha na nimekuwa na msimu bora sana mpaka hivi sasa. Na naomba Mungu yani hivi nilivyoanza niendeleze, yani nifike zaidi ya hapa nilipofikia.
Na tuambie mchezo ulivyokuwa.
Mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu wale tulishawahi kucheza nao na wanatujua, tunawajua, tulicheza nao kwenye ligi wakatufunga goli 1-0. Na Mwenyezi Mungu hapa akasema, yani tukakaa kule tukajadiliana sana, akasema haiwezi kuwa kila siku watufunge timu kama wale, haiwezi kuwa. Alafu kwenye mashindano kama haya na sisi tuna malengo yetu. Na mchezo ambao yani tulikuwa tunahitaji sana huu. Kwa sababu mbele hapo kuna mchezo ambao timu ambayo hajawahi kucheza nayo, yani wao ndio shatuona, sisi hatujawaona kucheza nao, ambao Jamus sijui nani hao.
Ambao ni ndio mnakutana nao. Sawa, dirisha la usajili liko wazi sasa hivi na Mapinduzi huwa inatoa wachezaji wengi sana kwenda kucheza Tanzania bara kule. Vipi kiupande wako, simu zikianza kuita uko tayari kuondoka?
Mimi nipo tayari kwa sababu wakishakaa na uongozi tu kujadiliana, kuongea mambo ya maslahi, mimi nipo tayari kuondoka.
Ili timu uwe tayari kwenda kuitumikia, vigezo ni vipi? Iwe na kitu gani?
Waongee na uongozi. Na mimi mwenyewe timu nikirizia taenda.
Wachezaji huwa wanakuwa wanatamani siku moja afike timu fulani na akiangalia anaiona nafasi yake ya kucheza. Wewe kiupande wako Akram, kwa mfano labda Tanzania bara kule, timu gani unaiona nafasi yako kabisa?
Mimi popote tu, popote kambi. Nitapopata nafasi ya kwenda, taenda kuonyesha uwezo wangu na ataelewa.
Labda mshambuliaji gani huwa unamtizama sana na pengine kuna kitu unachota kutoka kwake?
Kwa upande wa Tanzania au kule?
Kule wanakuita Haaland huko nje, mimi nataka hapa Tanzania.
Kwa Tanzania bara napenda kuangalia Prince Dube, namwangalia sana.
Kwa nini Dube? Dube ana kitu gani special kinachokuvutia?
Ana skills alafu anacheza position zaidi ya moja yani. Na urandaji wake ana njaa na goli yani. Yeah. Anatengeneza nafasi yani.
Na kwa nini Haaland?
Wameniita alafu mimi mpenzi wa sana Man City ndio maana napenda kuniita Haaland. Alafu nakuta na height yangu na position ninayocheza.
Haaland, washabiki wa KVZ walitegemea kutia hat-trick, lakini kitu gani ambacho umesababisha kukosa hat-trick mchezo wa leo?
Nafasi nilizipata ila alhamdulillah nashukuru. Kwa hicho nilichokipata si kidogo kwa kweli, kwa sababu kutengeneza kuwa mfungaji wa kwanza si kazi ndogo. Kufunga yani mtu wa kwanza ndani ya uwanja mpya Amani si kitu kidogo yani.
Sawa, ushindi huu wa leo unautuma kwa nani?
Familia yangu, maana naondoka nyumbani waniombea dua sana, anambia sio shaka kwenye kioo na kuangalia. Nikamwambia nitajitahidi sana sitoangusha. Na alhamdulillah nahisi wamepokea.
Kila la heri.
Asante sana.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimuonyeshe hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Au nikamnyoshe huyu.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.